Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wanachama wa taasisi ya vijana wa Ansar, Ansar Muslim Center, na hasa ndugu wanachama na viongozi wa majimbo yetu yote yaliyokuwepo katika ziwa Magharibi, yani ziwa la Victoria, zikiwepo au yakiwepo maeneo yafuatayo. Kwanza, ndugu zetu wa Muleba; pili, ndugu zetu wa Bukoba; tatu, ndugu zetu wa Katoro; nne, ndugu zetu wa Karagwe; na tano, ndugu zetu wa Misenyi; na sita, ndugu zetu wa Mwanza mjini. Nachukua fursa hii ndugu zangu katika imani, nikiwa ni kiongozi mkuu wa taasisi ya vijana wa Ansar, kwa jina naitwa Salim Abdurrahim Barahiyan, kuwatangazia uwepo wa semina maalum iliyoandaliwa na taasisi Markaz Kuu kwa ajili ya kuwaelimisha wanachama wetu waliokuweko katika kanda ya Ziwani. Na semina hii imekusudia kuelimisha wanachama kwa ujumla juu ya katiba mpya ambayo imepitishwa rasmi mwaka huu kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi yetu. Na mtakumbuka kwamba hii ilipitishwa rasmi katika mkutano mkuu wa mwaka juzi, ambapo wanachama wote walikubaliana haya mabadiliko ambayo yameletwa katika katiba hii yetu mpya. Na katiba yetu mpya ilikusudia kuleta ufanisi katika utendaji wa harakati za taasisi. Kwa hiyo kuna mabadiliko mbalimbali ambayo yamefanyika. Kwa hiyo katika hii katiba kuna vipengele vipya ambavyo vimeongezwa na kuna vipengele vile vilivyobakia vimeboreshwa. Ili mradi ni kwamba taasisi makao makuu imeamua kufanya semina za ndugu zetu waliokuweko mikoani kutoka hapa makao makuu, na tulianzia kwa wale ambao wanaishi katika mikoa ya Pwani pamoja na mikoa ya Kati kama vile matawi yote yaliyokuweko Tanga mjini au kule nje ya wilaya ya Tanga mjini kama vile Muheza, Korogwe, Lushoto, Handeni, Pangani na Kilindi, na vile vile nje ya mkoa wa Tanga kama vile mikoa ya Manyara pamoja na Arusha, na vile vile mkoa wa Singida. Kwa hiyo semina hii ilishawahi kufanyika mwezi jana katika wilaya ya Korogwe, makao makuu ya jimbo la Korogwe. Kwa hiyo iliyofuatia hivi sasa ni kufanywa semina katika kanda ya Ziwani, ambapo maalumu imepangwa hii semina kufanyika katika jimbo letu la Muleba, na semina imetarajiwa kufanywa tarehe 27 na tarehe 28 mwezi huu wa Julai. Kwa hiyo shime, ndugu zangu wahusika ambao mshaandikiwa mabarua mbalimbali kuweza kuhudhuria katika semina hii muhimu. Na hii semina kama tulivyokariri kwamba itafanyika siku mbili tu, ni asubuhi mpaka mchana itakuwa imekwisha. Na baada ya hapo au ndani ya semina hiyo pia kutatolewa huduma maalum kutoka ofisi kuu ya mudiri wa Markaz, ambapo watu ambao watataka kupata fomu za wanachama, iwe ni fomu wanachama binafsi au wanachama wa matawi. Halafu vile vile kutakuwa na usajili wa matawi endapo yametimiza yale masharti ya kujiunga, yanaweza yakapewa usajili wa muda. Taratibu uliopo ofisi kuu ni kwamba unaweza ukafanyika usajili wa muda haraka, halafu baadaye kwa mujibu wa taratibu zetu ni kwamba Shura Markaz Kuu inakaa na kutoa usajili wa kudumu. Na vile vile kutakuwa na kuhuishwa matawi.
Unaona, na kutoa usajili mpya endapo yale matawi ambayo yalikuweko huko nyuma yalipoteza kumbukumbu zake. Kwa hiyo moja ya huduma itakayotolewa na ofisi ya Markaz Kuu kupitia kwa katibu wake mahsusi ni kutoa usajili mpya wa matawi, na vile vile kutakuwa na huduma ya upekuzi wa maombi ya nyaraka. Inawezekana kuna baadhi ya matawi ambayo yalishindwa kuhifadhi kumbukumbu za nyaraka, Markaz Kuu inazo hizo nyaraka kwa kiasi kubwa, wataweza kuzitoa hizo huduma wahusika ili kuweza kufanikisha jambo hili na kuwepesisha ndugu zetu ambao wako mbali na mkoa wa Tanga. Kwa hiyo shime twasema kwamba hii semina ni muhimu. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wote wa kanda ya Ziwani wajitahidi wahudhurie, na bila shaka kwa wale ambao watakuwa hawakupata uelewa wa kutosha watapata hiyo ndio nafasi ya kuweza kuuliza wawezeshaji wa hiyo semina ambao watakuwepo, ambao wameshaifahamu hii katiba ipasavyo, hasa kwa kuzingatia kwamba baada ya muda si mrefu kutafanyika mkutano mkuu wa uchaguzi ambao kwa kiasi kubwa utafuata taratibu za katiba mpya. Na tangu hapo tulishakubaliana kupitia shura ya Markaz Kuu kwamba pindi au mara baada ya uchaguzi wa mwaka huu, basi katiba mpya itatumika rasmi. Kwa hiyo tutaachana na yale mambo ambayo yametupwa katika katiba ya zamani, na hivi sasa tutaendelea na mchakato wa kufanya hii katiba kimatendo kuanzia mara baada ya mkutano mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Disemba, na tarehe inshallah itatangazwa kupitia ofisi ya Mudir Markaz Kuu. Kwa haya machache nasema tena shime ndugu zangu, muhudhurie kwa wingi ili mpate faida ya yale ambayo yamekusudiwa katika semina hii. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.